Yes, amjambo tena kwenu nyote wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa nyote kwa ujumla mnaotufuata mkiwa maeneo tofauti. Kuna wanaotufuata wakiwa Etats-Unis d'Amerique, kuna wanaotufuata wakiwa Asie, Europe, Afrika kwa ujumla. Tunawatakia siku njema ya leo jeudi le 15 Mai 2025, nikiwakaribisha ndani ya habari zetu za siku ya leo. Ni habari mbalimbali tena tofauti, ni habari tutakapoongelea habari kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na taarifa kuhusu mapigano, vita vinavyoendelea kati ya wavamizi wa M23 na wazalendo wakiwa na majeshi wa FDNB, majeshi wa Burundi.
Crews able to spot enemy movements and direct ground troops through the dense undergrowth. The most common helicopter employed by the DRC military is the Mi-24 Hind, a formidable gunship originally designed by the Soviet Union.
Pia ni taarifa tutakapoongelea habari zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo. Ni waombe kujiabone, mu subscribe ili kuendelea kuwa nasi ndani ya habari zetu, musambaze habari hizi ziwafikie wengi.
This heavily armed helicopter, often referred to as the flying tank, can unleash a devastating barrage of rockets and gunfire. It is a fearsome sight for rebel groups, its presence alone often enough to scatter enemy formations.
Taarifa zetu tuzianzie kuhusu mapigano. Mapigano makali yaliwakutanisha wazalendo wa grupe SMC Nyatura, hawa wanaongozwa na General Domi ndani ya Rutshuru. Wazalendo walikuja kupigana na M23 ndani ya Centre de Bambo. Hii ni chef-lieu ya groupement ambayo inaitwa toujours Bambo, ni musheferi de Bwito, territoire de Rutshuru, kama nilivyowaambia tangu asubuhi mapema kabisa ya siku ya nne leo, mapigano yalikuwa makali makali. Hawa wa M23 AFC walikuja kuanzisha atake zidi ya maeneo ama nyadhifa position za SMC ambazo zilikuwa aux alentours de Bambo. Yes, aux alentours de Bambo. Hii agglomeration Kabambi ambayo inamilikiwa na wazalendo iko muhatari sana baada ya atake hii ya hawa wavamizi wa M23. Hali ni mbaya kwa wakaaji, ambapo kutokana na mapigano haya milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika ndani ya maeneo tofauti. Wakaaji wa eneo hii sasa wanabaki wakiwa na uhofu kutokana na mapigano haya, ambapo mabomu ziko naanguka ndani ya vijiji hivi vya wakaaji, manyumba yako na haribiwa, wakaaji wanakosa kwa kuelekea, wanajifungiana ndani ya manyumba yao. Uoga kabisa inaendelea kukua ya hali ya juu. Mapigano haya yanaendelea kukamata hatua nyingine, huku mamilioni ya watu wengine wakiwa wakimbizi, hata wengine kuuawa kutokana na mapigano haya. Taarifa zetu zinaendelea. Wanajeshi wa Uganda walikuja kushambulia wanajeshi wa Kongo ndani ya Lake Albert. Ni wanajeshi wanaofanya kazi ndani ya maji, huwa wanaitwa wa marine. Wa marine sasa wa Uganda walikuja kushambulia wa marine wa Kongo, ambapo hawa wa Uganda walisema ya kwamba walikuja kuzani ya kwamba ni kundi lenye silaha la FRP ambalo kila wakati huwa linapenda liingilie Uganda kupitia Lake Albert, na wakashambulia sasa wanajeshi wa FARDC ni ndani ya territoire di Djugu mu province ya Ituri, ambapo mashambulizi haya yalikuwa. Na upande wa armée ya Kongo walikuja kupoteza wanajeshi wao saba kabisa, na hapa hao wanajeshi ambao walikuja kupoteza maisha yao wakaanguka ndani ya maji. Wa Uganda wakaja kulogota ama kutosha Zile miili za wanajeshi wa Kongo ndani ya maji. Wakakutana ni wanajeshi wa Kongo ambao walikuwa wamezani ya kwamba ni ile kundi la FRP ambalo huwa linawashambulia. Hii inakuwa kwa mara kama ya nne hivi wa Uganda wakishambulia majeshi wa Kongo ndani ya Lake Albert. Aujourd'hui inakuwa kabisa exagéré, inakuwa exagéré sana. Ifo kutafuta kabisa la kufanya ili hali ikuwe sawa ndani ya Lake Albert. Tuingie Kinshasa. Kinshasa, mwanajeshi wa Garde Républicaine alikuja kuua wa askari watatu wa polisi wa Kintambo. Yes, eneo ya Kintambo hapa muka Babilone ambayo inakuwaka Kitambo. Hawa wanapolisi watatu walikuja kushambuliwa na mwanajeshi ambaye alikuja kuwashambulia kabisa bila koze yoyote, ilikuwa tu kuwashambulia. Mpaka kwa sasa wanafuata wajue ni kwa nini huyu mwanajeshi alishambulia hawa waaskari polisi wote na kuwaua. Baada ya kuwaua hawa waaskari polisi, hali ilikuja kukua sasa mbaya sasa kutokana na population, wale ambao ni wanafamilia wa hawa wa polisi wanataka kukue kabisa justice ifanyike kwa hawa waaskari ambao walikuja kukutana na vifo kiasi hiki, vifo vya kikatili. Tuingie ndani ya Beni. Beni, maisha ya kijamii na kiuchumi yanarejea katika hali ya kawaida polepole katika mji wa Halungupa. Shirika hili lilikuwa likilengwa na uvamizi wa magaidi wa ADF mwaka wa 2018 na 2020. Mashambulizi haya yamesababisha watu wengi kuhama makazi yao ambayo walihofia usalama wao. Jana wakaji huko walikuja kutoa ushahidi ambao kabisa walishuhudia juhudi zilizofanywa na FARDC kurejesha amani. Muhindo Muvunga Jonas, mkaaji wa Mutwanga, mji mkuu wa sekta ya Ruwenzori, alisema ya kwamba kwa sasa anafanya shughuli zake za mashambani huko Halungupa. Haogopi tena chochote katika eneo hili kutokana na uwepo wa huduma za usalama. Baada ya kuishi hapa kwa muda mrefu, siogopi tena chochote. Naona askari wetu wanatulinda na hakuna tatizo. Operation za FARDC zinaendelea kwa ajili ya kutulinda, hatuna la kuogopa. Wale wa ADF walishakashindwa, Codeco nayo wanapigana nayo leo, hakuna tatizo, doria zinafanywa na wanajeshi wa Kongo. Tunaishi kwa amani siku hizi. Ni ndani ya Beni ambapo maisha ya kawaida yanarejea baada ya vita ambavyo huwa vinaendelea kukamata hatua nyingine huko ADF, Codeco, Zaire pia wakipigana na arme ya Kongo. Tuendelee na habari zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo. Tunaingia kuhusu vita vinavyoendelea kati ya Rusi na Ukraine. Mnakumbuka ya kwamba leo le 15 ndipo le president Vladimir Putin na yule president Zelensky watakuja kukutania ndani ya Istanbul kwa ajili ya kufanya maongezi. Hii ni mara ya kwanza ambapo baada ya vita hii ambayo inakamata tuaza miaka 3 kabisa wakipigana, ni kwa mara ya kwanza ambapo hawa wa president wawili watakuja kukutana kwa ajili ya kufanya maongezi ili wafikie amani ya kudumu, vita viishe ndani ya nchi hizi, ambapo vita hivi kwa upande mwingine huwa vinatisha ndugu zangu. Ni vita ambavyo huwa ukiona jinsi vinaendelea kukamata hatua nyingine, mabomu nucleaire zaweza kutumikishwa, hata bombe ambazo zinaweza nkoro kuleta madhara makubwa kutokana na chemical ambazo huwa ziko nazo. Aujourd'hui wanangojea sasa kufanya maongezi ili waone ya kwamba watakuja kumaliza tatizo la vita visivyoisha kati ya nchi hizi mbili. Merci beaucoup kwa kuwa nami ndani ya taarifa zetu za siku ya leo. Nitaendelea kuwapa habari nikiwaomba kusubscribe. Merci beaucoup.